Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Bwana, mchezo wa Dar es Salaam Young Africans umetamatika. Tunaona amepata bao kiugumu sana dakika 90. Kwa faida ya mtazamaji pia utajitambulisha kwa majina, lakini pia mchezo kiujumla umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mimi kwa jina naitwa Samuel Simba. Almaarufu watu wameshanizoea kwa jina la Sam Simba. Game ya leo ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa tough, game ngumu, lakini yote kwa yote dakika 90 Yanga ametoka na alama 3 na goli 1. Yeah.
Kwa unavyoona mwenendo wa Yanga, tumeona mechi iliyopita ameng'ang'aniwa shati ilikuwa kule Kagera, lakini pia mechi ya leo dakika 90 na wamekuja na technique ile ile Dodoma ambayo kama Kagera walitumia, walikuwa wanalala sana uwanjani. Maoni yako ni yapi kuhusu michezo aina hii? Tunaona watu wakiwa wanapoteza muda mwingi sana.
Hapana, hii sio Yanga ile ambayo mimi naifahamu. Hii break kidogo imeleta shida kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Africa Mlanda. Ni wazi kwa mtu ambaye anaifuatilia Yanga kwamba ile break ya AFCON imekwenda kuiathiri Yanga kivipi? Iangalie Mapinduzi, iangalie Simba, ilipeleka kikosi kizima Mapinduzi. Yanga walipeleka wachezaji wachache sana wakiwa maingizo mapya ya under 20. Kwa hiyo ina maana hii imekwenda kuwaathiri Yanga kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wengi walikuwa mapumzikoni. Sasa wanakuja. Hayo mazoezi mchezaji ambaye anayafanya ni tofauti na mechi za ushindani kama hivi. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kukiona kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja kimepungua. Kwa hiyo wasitegemee kuja na chemistry ile ile, muunganiko wa pamoja ule ambao walikuwepo break kuja kukupa sasa hivi. Kwa hiyo angalia mechi ya Kagera Sugar, angalia mechi ya leo ya Dodoma Jiji, kuna vitu fulani ambavyo unaweza kuona ndani ya Yanga kama vimepungua. Mimi naamini taratibu taratibu benchi la ufundi Master Gamondi kuna vitu ameviona, naamini atakwenda kuvirekebisha kwenye mechi, kwenye game, kwenye uwanja wa mazoezi na timu ita recover taratibu taratibu. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Sio kwamba mtu ameamka au labda chumvi unaichanganya haraka haraka iweze kukaa. Hapana. Kuna maingizo mapya. Kuna Joseph Guede pale striker wa Yanga ameingia. Anakwenda na nani ataingia naye kwenye mfumo. Kwa hiyo ni vitu vya kusubiri kuangalia ni nani atakwenda naye katika mikimbio. Ni jambo la kusubiri. Mpira sio swala la kupiga kelele brother. Ni mambo ya ufundi sana. Ile ni science ambayo imejaa pale. Kwa hiyo mimi na imani kabisa na benchi la ufundi watakaa na wachezaji, watakwenda ndani ya mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, watarudi kwenye michezo yao na kila mtu atafurahia na haya yatapita.
Sasa umemzungumzia Joseph Guede. Vipi kwa upande wako? Leo ni mechi ya pili. Tulizungumza katika mchezo wa kwanza tukuzungumza kwa sababu alitambulishwa tu. Leo ndo mchezo wa kwanza ndani ya uwanja ambao ametambulishwa, japokuwa kwa yeye mchezo wa pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaonaje kiwango chake japokuwa ndio mechi yake ya pili?
Joseph Guede ni striker mzuri sana. Mimi lakini naongea hivyo. Ni mzuri kwa nini? Angalia mikimbio, angalia position anazo, ameshashirikiana na wachezaji pale kama Pacome, lakini kuna maeneo fulani ambayo bado hajaelewana na ndugu zake. Naamini one day atakuja kufanya jambo kubwa ambalo kila mtu alikuwa analihitaji ndani ya uwanja huu, aidha uwanja mwingine. Katika wanachama wa Yanga na mashabiki, atakuja kuwapa kitu, watakuja kufurahi. Lakini kwa mimi naamini kabisa Joseph Guede ni bonge la striker. Yep.
Mudathir Yahya tunaona katika michezo ambayo amecheza hapa Chamazi amekuwa akiwaokoa Yanga. Mchezo wa kutangaza ubingwa Mudathir ndiye alianza kwenda kusawazisha ile goli, lakini pia akatia goli la mwisho kama sikosei kumbukumbu. Leo tunamuona akiwaokoa pia Dar es Salaam Young Africans. Performance hii kwenye uwanja huu inachagizwa na nini kwake zaidi?
Of course, kwanza ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kumaliza mchezo. Tulishaona kwenye mechi ya Namungo. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kocha alikuwa ni huyu nani Gamondi. Anakwenda kufanya sababu switch, anamuingiza Mudathir Yahya, anakwenda kumaliza game. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana quality kubwa. Unapomuingiza mchezaji ambaye anajua kwamba maeneo fulani nikienda kusimama nitatakiwa mimi nifanye kitu gani. Na kweli amekwenda kushika maelekezo ya mwalimu, ameenda kufanya kile kitu. Ilipigwa vipass lakini haikutumiwa vizuri. Amekwenda kibabage, amepiga vipass. Mudathir Yahya anakwenda kukamisha ule mpira ndani ya kamba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, anakwenda kujua timu yangu inahitaji nini, dakika zimekwenda. Washabiki, wanachama walikuwa wamesha Matumaini. Kwa hiyo ni good performance ya Mudathir Yahaya anapotokea bench kwenda kuipa timu yake alama 3 na goli 1. Yep.
Kirudi kwenu wekundu wa Msimbazi, kesho mnacheza kesho mchezo wa maana sana, mchezo ambao mnahitaji alama kwa sababu mtani wenu tunaona ameenda kujisimika pale juu kileleni. Kwenu nyote utakuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia vipi kwa ratiba ambazo ziko back to back, mnapumzika siku mbili mbili mnacheza kutokana na viporo?
Of course kesho ni mechi ngumu sana tunapocheza na Tabora, kwa sababu Tabora wanafundishwa na kocha mzuri, Tabora na kikosi kizuri, wanafundishwa kuweka mpira chini, wana process vizuri kwa mimi nilivyofuatilia. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na timu ngumu, kwa sababu Simba anapokutana na timu ambayo inaweka mpira chini huwa anapata changamoto sana. Lakini yote kwa yote Simba naamini wachezaji wakiamka vizuri kimwili, kiakili, wanaenda kutupa matokeo siku ya kesho.
Sawa sawa.
Yep. Nikirudi kwenye swali lako la kuhusu back to back mechi za Simba na Yanga ambazo wanacheza ndani ya masaa 72, wanakuwa wanacheza ndani ya siku 3 wanacheza mechi kulingana na mechi zao za Champions League. Walikuwa na vipolo vingi zaidi ya mechi kama 3-4 walikuwa nazo, na ndio maana umeona timu nyingi zimestop zinacheza Simba na Yanga kuwapa nafasi waweze kuwa sawa nao. At least tarehe 23, 25 naamini Champions League inaanza tena, ili wasiwe na vipolo vingi sana kuleta athari kubwa ndani ya ligi yetu ya NBC.
Hii michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kucheza back to back inaweza ikawasaidia kwenye match fitness kuelekea michezo ya Champions League.
Naam, ndio maana nikakwambia Yanga, ukiangalia fitness game Yanga baadhi ya wachezaji mmoja mmoja hawana. Kwa hiyo watakapokuwa cheza hizi mechi 3, 4, 5 back to back zitawajenga sana kutengeneza chemistry nzuri ndani ya kikosi yao.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.